Bwana, bado maoni ya watu hapa kwa Maimartha yamekuwa ni mengi sana baada ya Maimartha bwana kuwa ametoa hii taarifa kwamba bwana Niffer anawafungia mastaa huko wanaoenda kumsalimia kwake, anawafungia geti, hataki hata kuwaona mastaa, watu maarufu na wasio maarufu wote. Niffer kwa mujibu wa Maimartha hataki hata kuwaona. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Huyu anasema yupo sahihi, bora hivyo wamuache mtoto wa watu aishi maisha yake. Huyu anasema kwanza utakuwa wewe geti umefungiwa, sisi tumekwenda, mbona akatupokea vizuri tu wateja wake. Huyu anasema ukipata matatizo ndio mwanzo wa kujifunza. Anasema mwema ni yupi na mbaya ni yupi, hivyo anatakiwa apunguze watu katika maisha yake. Hiyo ni nzuri, alafu ni principle kwamba hiyo ni nzuri life principle. Huyu akaja akasema mbona makombolelo. Huyu anasema kwamba ashazoea upweke bwana, wamuache. Huyu anasema kumbe huwa kuna kuenda kumpa pole mtu aliyetoka selo. Huyu anasema kwamba mama yangu Maimartha kazini. Huyu anasema hata ningelikuwa ni mimi sitaki watu waje kwangu. Kama ukuja Segerea home unakuja kufanya nini? Huyu anasema kwamba aende huko huyo naye asituchanganye, tumetulia zetu ndani. Huyu anasema naunga mkono, kaa nao mbali kwanza, binadamu hatunaga wema. Huyu anasema sio kila mtu anayeonesha anakufanyia wema ni mwema. Mwingine ndio anatumia muda huo kukumaliza kabisa. Wakikosea sana kwamba wakikosea sana kuruhusu kila mtu kujifanya wanamsapoti kwamba walikosea sana kuruhusu kila mtu kujifanya wanamsapoti pale dukani. Huyu akaja akasema kwamba ni sawa tu naona kwamba ni sawa tu naona, kwani hawana namba yake wampigie simu. Huyu anasema sasa kama hataki wanaenda kutafuta nini? Huyu anasema safi sana, pongezi kwake kama ni kweli kafanya hivyo. Huyu anasema never again, Tanzania ya amani. Okay. Huyu anasema Steve Nyerere hajaenda kweli kumpa pole. Mimi nimefurahi, hiyo ndio dawa yao. Maana wamezidi ufisadi na unafiki. Hongera sana Niffer, umeweza. Huyu anasema safi sana, maana dunia ya sasa haina mtu wa kumwamini. Huyu anasema wangetaka kumuona juzi, si alikuwa dukani, wangeenda ashikilie hapo hapo. Huyu anasema kwa hiyo nao mastaa kipindi yuko jela walishindwa kwenda kumuona. Anasema yupo sahihi kabisa, wamuache. Huyu anasema dada tuko na umbea, anasema dada tupe umbea wote leo, tupo tu tumetulia nyumbani. Huyu anasema amefanya vizuri kwa usalama wake. Huyu anasema nilimchukia Resti nikampenda Niffer, watu wengine ni kama huyu akaja akasema pia kwamba ila kweli Niffer huna watu aisee, acha nikwambie tu ukweli. Huyu anasema yupo sawa kabisa, sababu hao hao ndio kisa cha yeye kutiwa kizuizini. Huyu anasema kwamba ndio kafanya vizuri, safi sana, amejitambua kwamba amejitambua, abaki njia sahihi aliyoichagua, aachane na wanafiki. Huyu akaja akasema mbona hawakwenda kumuona jela? Huyu anasema sasa juzi kaenda dukani hamjaenda, leo mnataka mwende kwake. Huyu anasema amefanya jambo zuri sana aise. Binadamu wa leo sio kabisa. Binadamu wa leo sio kabisa. Huyu anasema mimi naona hata wewe pia yamekukuta. Huyu anasema umbea tu, wameenda kumpa pole kwani alifiwa. Huyu anasema kwamba nasemaje? Anasema kwani kama ni kweli basi Niffer amefanya hivyo, kama ni kweli Niffer amefanya hivyo, walai na kupongeza sana. Tupilia mbali hizo takataka, wanafiki wakubwa ndo wanakuja kukutia nuksi tu. Shikilia hapo hapo kipenzi, mimi umenifurahisha sana. Mwingine anasema ni sawa kabisa, binadamu sio wa kuwaamini, pole sana, watoe kwenye simu inatosha. Pole. Okay, anasema kwamba binadamu sio wa kuwaamini, pole, watoe kwenye simu inatosha. Huyu akaja akasema kwamba wasimtafutie matatizo zaidi jamani, kikubwa yuko salama, aendelee na maisha yake, inatosha jamani. Yeye anasema kwamba yupo sahihi sana, tena zaidi ya sana. Binadamu ni viumbe hatari sana, kikubwa Wacha mtu asikilize nafsi yake inayomwelekeza dunia ya leo. Huyu anasema kwamba watu walifikiria, watu walifariki jamani, na kwamba na kubaki na majeraha, acha wahil kutoka ndani, wanajua wenyewe walichokipitia kabla ya magereza. Anasema hugs to them. Unaweza ona mtu anacheka kama yuko sawa, lakini kumbe hayupo sawa. Mwingine anasema Niffer tena hapo kwa mastaa, kama kuna mbwa fungulia kabisa, wachawi wakubwa hao. Kazi hapo hapo tena, na kuomba usije hata sapoti star mwingine yeyote, bora utumie nyimbo za Davido, yani basi tu, sijui mastaa lini watakuwa, maana hii ni aibu aisee. Mwingine anasema kwamba safi sana, wamuache tuliza ubongo kwanza. Mwingine anasema mbona ametoka kwake juzi tu na kwamba mbona nimetoka kwake juzi tu na amenipokea freshi kabisa. Huyu anasema huyu mdada Maimartha sijui ni mchonganishi. Anasema kwamba watu naona mnamfuatilia wakati anaongeza chumvi. Huyu anasema it's true, wanaenda kufanyaje sasa? Anasema wasubiri waende mwakani, mwaka huu nafasi zimejaa. So hizo ni baadhi ya komenti za watu kuhusiana na hiyo habari ambayo Maimartha akaweza kuitoa kuwa Niffer anafungia watu mageti, hasa mastaa ambao wanakwenda kumpa pole. Watu wanasema kama mtu hakuja Segerea nyumbani kwake anakuja kufanyaje? Anaenda kufanyaje? Kama mtu hakwenda kumsalimia gerezani nyumbani kwake anaenda kufanyaje? So hayo ni baadhi tu ya maoni ya watu. Hebu naomba uniambie hapo kwenye comment section unasemaje, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.